Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Simiyu imekutana na uongozi wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kujifunza namna ya utendaji kazi katika masuala ya ujenzi wa nyumba, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara mkoani humo hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kupewa taarifa mbalimbali juu ya utendaji wa Wakala wa Majengo Tanzania, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka ameitaka TBA mara baada ya kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali hiyo ya mkoa kufanya mradi huo kuwa mfano bora kwa mikoa mingine hapa nchini. Ameahidi kuwa uongozi wa mkoa huo uko tayari kushirikiana na TBA katika kutekeleza mradi huo mara tu baada ya kukabidhiwa shilingi bilioni 10 alizoahidi Rais Magufuli wakati akiweka jiwe la msingi la mradi huo kufuatia utata uliojitokeza kuhusu makadirio ya awali ya ujenzi wa mradi huo.
Tukipewa bilioni 10, mimi naamini TBA mnao uwezo wa kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, kwa sababu kwa maswali ya Mheshimiwa Rais siku ile na structure zenu hapa, nadhani kuna mjumbe mmoja amezungumza, sisi kwenu ni ghorofa moja moja tu, na kama hapa mmejenga kwa miezi 6, hiyo ghorofa moja moja ukiita brigade wajenga miezi 2 tu labda na nusu.
Wodi la watoto, wodi ya wazazi, wodi ya wanaume na theater na mochari na maabara, jumla bilioni 3. Ikampendeza Mheshimiwa Rais akasema natoa 10 na yakamiliki.
Elias Mwakalinga ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania, amefahamisha kuwa tayari TBA imekwisha unda tume kwa ajili ya kufanya uchunguzi juu ya mradi huo ambao awali ulikadiriwa kwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 46, ambapo pia imepeleka tume nyingine kwa ajili ya kuangalia namna ambayo wataweza kutekeleza mradi huo.
Tukifanya wenyewe gharama tutaziona za ukweli, tukifanya wenyewe na muda tutakwenda nao, kwa sababu siamini kwamba Mheshimiwa RC mtu wa kwanza kumjali mtoto wako ni jirani. Siamini hivyo. Nadhani wewe mwenyewe ndio wa kwanza kuona unamjali mtoto wako.
Ili mwanafunzi aweze kusoma vizuri, ni vyema chumba kisizidi sisi watu wanne, na zile facilities za muhimu ambazo mwanafunzi atazihitaji akiwa chuoni ni muhimu zikawepo, kama sehemu ya kusomea, sehemu ya kuhifadhi vitu vyake na nguo zake, ili at least aweze kuwa na mazingira mazuri ya kusomea.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Simiyu pia imetembelea mradi wa hostel za wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinazojengwa na TBA. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.